Sasa najihisi kama niko sawa.
Usijali. Hapa upo kwa mganga Chumvi Nyingi, mganga mapepe, lakini sio yule ambaye ameimba nyimbo ya mapepe ya Kingwendu, hapana. Mapepe tu mapeperusho najua kali. Lakini mganga ambaye yuko sawa, na nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyinyi, na nitakusaidia, nitakupa kinga mama yako akikuona kama moto wa kifuu. Ukiuchochea kwenye kuni, atakuogopa.
Asanteni sana, nashukuru.
Sio na shida, hapo uko salama sana. Sio na shaka.
Nimwamini nani?
Bora tumekutana na mtaalamu, maana kuna mtu ananisumbua sana. Napo naponiona hapa nimetoka kwake na mdai pesa yangu, napo kanijibu maneno ya ovyo, yaani ananipitia hivi kona kona. Kwa hiyo nimekutana naye hapa mtaalamu, tumpe kitu hiko hajue kabisa mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Sasa nimekuelewa na swala lako linawezekana, ila naona ni vizuri sana tukafanya kilingeni.
Kwani sikilinge ni kile kile tu?
Ah, hapana. Kwa sasa hivi pale kilinge nimehamisha. Kipo kwa mzee Maduira pale. Na pale nipo na mganga mwenzangu anaitwa Chumvi Nyingi. Na Chumvi Nyingi ni mganga kweli, na hiyo kazi anaiweza. Kwa maana wengi waleta dharau, mmoja alitolewa mbele, mmoja akatolewa nyuma. Sasa kwa huyu analeta dharau kwako wewe, ataoteshwa hivi. Sasa itakuwa familia hii
Moja.
baba, mama na mnyonyeshaji. Kwa hiyo kazi yake ni ndogo sana.
Na kuamini.
Wewe bwana mkubwa wewe. Wewe bwana mkubwa. Naomba amka, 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 nakwambia amka. Wewe bwana, naomba uniambie ulikuwa unakusudia gani na kunifanyia mimi hivi? Tena umeniwekea bila taarifa. Kwa nini usingeniambia unaniwekea?
Mwana kulifaindi, mwana kuligeti. Unalolitafuta utalipata ninavyokuambia. Maana iko nilichokutoa unakiona kidogo dogo, unataka kikubwa sasa, si ndio? Unataka nipulize maputo mradi jambo liwe kubwa. Uwe kama shangingi, si ndivyo?
Tena unaongea kabisa kwa mbwembwe. Ndugu yangu, naomba ulitoe dude lako. Tena mara mia bwana tangu nige taarifa. Baba, nimeshikilia shingo na kuomba mara moja utoe kabla sijachomoa hilo.
Na mimi nasemaje? Roho yangu huwezi kuchomoa wewe, sio Israeli, wewe mbwa mmoja tu, umeelewa eh? Na ukijaribu kunisumbua nitatoa iko kishuzi, nitakileta mdomoni. Alafu muda mwingine unataka kutoa ile unatolea mdomoni.
Yaani wewe unaongea kwa mbwembwe, sasa nakaba zaidi.
Unaniumiza bwana.
Nakaba zaidi kwa sababu haujui kama mimi nimeshikilia shingo. Nimeshikilia shingo sasa. Nakaba zaidi. Naomba unitoe.
Sasa sikia nikwambie wewe. Mimi nimeumba mfumo wa Adamu na Hawa.
Unataka kumaanisha nini? Hawa nani?
Sijamaanisha mimi. Wewe ndio unamaanisha kama Hawa ndo wewe. Kwa sababu wewe una mzigo huo, mdogo wako anakibusha. Na zote hizo dharau zenu. Ndio maana nimefanya hivyo. Hebu niache sasa hivi. Sasa hivi niache.
Baba. Basi tuwe tu marafiki. Ndugu yangu, nimepoa, nimekuwa mpole. Naomba utoe madude yako. Haya ulioniwekea nyuma.
Na kutoa kwa sababu gani? Kinawasha? Kinauma? Mbona kimetulia hapo official?
Baba, wewe huwezi kujua madhara yake baadaye hapo. Yaani huwezi kuelewa itakuwaje kwaje baadaye. Ya Mungu mengi.
Wewe hata ukibadilika siku hizi mtaji huo nimekupa. Ukibadilika unapata pesa. Wapo wengi sana siku hizi wanaume kwa wanaume walifanya marafiki wakubwa. Wanaona rafiki yangu nimeenda kutembelea, nimeenda kutembelea rafiki yangu, kumbe mtu na mke wake. Kwa hiyo utakuwa ni mtaji huo nimekupa. Haya, wewe ukipata hela umekosa nini? Na usinikumbuke mimi, tumia peke yako. Umeelewa?
Babangu, hali hiyo tu uchawi wenyewe wa kulisi. Ungekuwa umenunua mwenye jumla jumla ingekuwaje?
Alisishwa na wewe basi, ulinge nao. Wewe umelisishwa kunywa maji? Ushaye kumwona mtu afuata tambiko na kunywa maji na meza mwenyewe? Sikia wewe. Sikutoi. Tena ukinipiga makelele nitakibadilisha kweli, nitaki kama kitenesi iko. Kidogo dogo. Unasema wewe kinundu au? Sambwanda, sambwanda. Sasa hapo nimekuweka sambwanda. Nitakuita kile kinundu au sio bwana?
Basi poa. Najua sasa hivi utakuwa una hasira na mimi kutokana tumetoka kuulizana muda sio mrefu. Sasa basi mimi nakuachia namba yangu au nigee namba yako wewe ili kusudi nikifika tu nikiona hasira zimepungua tunawasiliana.
Umeongea point sana.
Sana.
Na mimi naomba nikushauri hapo hapo. Acha tu usichukue namba zangu wala namba zako nisichukue. Kwa sababu nikitaka kubadilisha nakuja tu pale na paa na ungo mie. 47 inaitwa hiyo, mchawi mafuta tu. Mafuta ya korosho. Ya hewani.
Mjomba, unajiona international.
Mimi niko vizuri babangu. Mimi ninauza hadi majini ya 3000, majini ya 4000, majini ya 5000. Mimi ni professional. Professional kutengeneza majini, professional mwanga. Mtu chizi kama wewe na kuletea uchawi.
Aya, basi hasira zikiisha uje nyumbani.
Nitakuja kwa kupaa. Sitaki lako ya mafuta.
Usiyayuke sasa.
Usinipangie.
Aya basi.
Unanipangia mie? Toka bana hapo, ondoka kwangu hapa.
Haya baba, kwa kuwa umeamua usije ukanigia tena ya machoni, naondoka kwa amani.
Na wanyanyasa watu wa mtaa huu akia Mungu. Asante familia na ukoo wangu kwa kunikabidhi mizimu hii haka na watesa. Walikuwa wananitesa mimi dirishani kwangu mipaka sida ngao ngao ngao. Sasa hivi hamna paka wala mbwa wako dada deki. Ukijaa paka wako na kupigia nyanga moja hilo, paka anatoka mbio kama vile labda kafunga santiboliti kwenye mwili wake. Puuzi wewe. Acha nipumzike kilingeni, kani kwa ofisini tu kiyoyozi chenyewe tu kabisa. Afula kilinge sasa mpaka ufunike juu. Unaacha wazi tu kama hivi. Mchawi vitambaa shilingi 2500 2500 vile. Unavibandika bandika hapa kwa ofisini, kalala ofisini kwake. Ofisini kwangu ni vitambaa. Mizimu sinisikie bure.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?
Vipi utokako?
Ah, huko nilipotoka ni kwema kabisa. Tena kuko vizuri kabisa. Sijawahi kutegemea kama ningeona sehemu nzuri kama ile. Yule baba ana roho nzuri. Yule baba nimemuelewa. Yule baba nimemuelewa haswa.
Yaani
Yaani ndugu yangu, unachojuta mimi kuingilia varangati ambayo sio la kwangu, ambayo alinihusu. Umeona chombo ile alonitia.
wow.
Tena baba alikuwa ananiambia kabisa mimi tishu mweupe kabisa. Yaani peperu yani unga. Nikawa sijamuelewa ila sikumsikiliza. Akaamua sasa kunitia vidude kama hivi. Lakini nachoniuma zaidi njiani wakati napita, watu wakawa wananiita, "Wewe mwali." Yaani ishaanza kuwa mwali maskini ya Mungu.
Yaani nikwambie kitu kimoja blaza, yaani umemshinda yule mwenye tumbo lenye minyoo ndani.
Yule sio minyoo, yule baba ana jambo, anajua. Yule ni fundi ndugu yangu. Tena nikatoka hapa kwa nguo zangu nikaenda kumwomba msamaha kabla hata sijarudi huko. Nikaenda kumwomba msamaha, kaniambiaje? Nataka kuhakikisha katika familia yenu na hakikisha nabadilisha. Katika familia yenu lazima atokee Adam pamoja na Hawa. Mimi najiona kabisa napoelekea kunaenda kuwa Hawa. Najiona kabisa. Yaani
Sasa tunafanyaje sasa blaza hapo?
hii cha jinsi ya kufanya na kuelekeza kabisa. Hii jinsi ya kufanya kila mmoja apambane na hali yake. Mimi nitapambana na makalio yangu, wewe pambana na hali yako. Kwa sababu tukisema hapa kila mmoja tuanze kupambania na hali, yule bwana mkubwa sasa ndo atatubadilisha mashepu kila siku, atafuta kae. Mimi sitaki kumpa mbinu ya biashara. Sitaki kumpa mbinu ya uoga. Mimi mwenyewe na maumivu yangu, nikikaa hapa ngoma inapita kama tazama nimechoma sindano.
Unajua aliyekuzidi maarifa usimwone ni mpuuzi eh? Sababu mpaka mtu kakupa hicho kidubwasha na maana huyo blaza haumuwezi. Unajua blaza, kama utakuwa unakumbuka, uliniambia mimi niko na hichi kidumu nikienda pwani nitakuwa fahari sana. Sasa na wewe pia hilo zigo hilo ukienda pwani. Ah, uhakika.
Hiyo nimekupiga fix, achana nayo. Achana.
Kiboko. Chui kweli kakuweza.
Au sio? Nimekuachia Tom and Jerry hapo unamwangalia. Tom and Jerry kabisa unamuona. Na ndio maana unacheka. Haya ni maisha halisi baba tunaishi. Kanigia makalio kakugia kitu hicho cha hapo mbele, kichwa cha mtoto. Wewe unaona kama tunachekeshana hapa.
Lakini sawa blaza, sasa tunafanyaje? Unajua nikulogea kasulu nenda kamlogee pangoni blaza.
Mimi mweupe baba nilikuwa napiga porojo tu. Wewe toka lini mtu akapiga popo popo akameza na maji? Eti ndo nani? Hamna kinga yoyote pale. Nilikuwa nakupiga fix tu. Nikajua yule jamaa mweupe kanidanganya na mwenyewe umekangua, kumbe kweli bwana.
Basi sawa, mimi nitabisha nalo mwenyewe afu nimeipenda hiyo.
Cheka unavyotaka wewe, cheka kadri ambavyo unaweza. Cheka mpaka upaliwe. Cheka mpaka ukakio damu kupeka hospitali. Cheka mpaka kupeke Muhimbili. Cheka.
Mdogo wangu, kwani umefanya hivi? Siamini kama umefanya hivi. Nitalipia kwa hili. MC atalipa. Haiwezekani umejiua mdogo wangu. Kisa MC. Lazima nilipe kisasi. Sikubali, lazima nilipe kisasi. Mdogo wangu Nondo, nilikupenda sana. Atalipa kwa hili. Lazima Kwa hili. Mdogo, pumzika kwa amani.
Nimfanye nini mama? Hivi yeye ndo mwanamke anayejua uchungu wangu kweli? Sasa kama yeye ndo anayejua uchungu wangu, ni kwa nini anifanyie mambo kama haya? Hivi nitafanya makosa nikimpiga hata kisu cha kifua akafia mbali? Na huyo Maina ni mnyongele mbali? Wao kwa nini wanifanyie kitu kama hichi? Kitu ambacho hata Mungu hawezi kukubali watu kama hawa. Potelea mbali. Lazima nilipize kisasi.
We mama, mdogo wangu umeweka mzukule. Mama leo nakuua. Unakimbia ni we?
Moyo wangu unaniuma. Tena unaniuma sana. Mdogo wangu kajiua. Kisa MC. MC kambaka mdogo wangu. Haitoshi kampa na mimba. Mdogo wangu kaona aibu. Kaona fezea, kamwajiwe. Ninachotaka kwako, nataka umkomeshe MC. Nataka umuue MC. Hata kama nilimpenda sana, ila namchukia. Nataka umuue. Najua MC siwezi kumpiga. MC siwezi kumpeleka polisi. Sina nguvu mimi. Ila njia zipo. Njia zipo mganga. Na wewe ndio unaweza. Naomba unisaidie mganga.
Tulia, punguza jazba. Kwanza pole kwa msiba uliokukuta. La pili, moyo wenye chuki na maumivu ndio moyo huo wenye amani na uvumilivu. Mimi ni mganga wala sio mshirikina. Sijawahi kuua wala sitamani kuua wala sitoweza kufanya kitendo kama hicho. Mimi naona ni vizuri ukaenda nyumbani kufanya mazishi. Tumwachie Mungu mengine.
Kwa hiyo huwezi kunisaidia?
Tumwachie mwingi wa rehema na huruma. Yeye ndiye mwenye kujua.
Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani?
We mama, kimbia hivyo hivyo na nitakukamata tu. Hii vita umeianza, mimi naimaliza. Usije kama wewe uko peke yako unaomba kama senye tunayaweza.
Kwani wewe kaka vipi?
Amna mipipa na biskuti hapa. Mwambie shangazi yako hii vita ameichokoza. Yaani aliyemchokoza hajamjua, na mjue tu. Sio kama muone hivi ninavyohangaika ninavyopambana hivi. Ninaye mtu yuko nyuma, anaitwa Chumvi Nyingi.
Basi sikia kakaangu, nakuomba niko chini ya miguu yako. Unajua unavyoongea hivyo, unapopaza sauti, unatugia sifa mbaya kwa majirani eh. Naomba ongea kidogo kidogo. Mimi ya mambo nitayaongea na shangazi yangu, tutayamaliza, nakuomba.
Dada, mimi sipigi simu. Niko live na maisha na napiga piano kama nipo kitambaa cheupe. Na sio kulipiga piano tu, najua hadi kulicheza. Mmefunga goma la Kizalamu. Kote hapa atajua. Na wewe ninavyokuona, macho yako yako ngali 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 ngali. Na wewe umo.
Na wewe umo katika hayo mambo kama huyu bibi yako si mama yako huyu. Na wewe umo na hayo mambo nakona. Sasa sikiza nikwambie. Hivi wewe msichana, mdogo wangu amekosea nini? Wewe unashindwa kubeba maji wewe, kumsaidia shangazi yako si nani yako kumletea hapa. Mpaka mumsubiri mdogo wangu apite, mumtume. Haya, amekataa. Au mlikuwa mna sababu zenu? Au mlikuwa mnavomuona vile handsome na vinywele nywele vyake vile alivyoviweka, wewe ulikuwa unamtaka? Sikilizeni. Nikwambieni kitu kimoja. Na umpe sifa wa shangazi yako, anakimbia kama defender. Jamani. Namtaka mdogo wangu. Hii vita haijaisha.
Pole MC.
Pole ya nini mtaalamu?
Kuna vita kubwa. Na vita yenyewe ni dhidi ya mwanamke uliyomwacha, yaani ex wako. Hiyo ndio sababu nimekupigia simu uje hapa.
Sawa mtaalamu, nalifahamu hilo na ndio maana hata nilipokuja kwako nia yangu uweze kumpiga pini asinifikirie mimi, kwa sababu naamini bado ananipenda na mimi simhitaji kwenye moyo wangu.
Yule mwanamke uliyempa ujauzito hivi sasa yupo hai tena.
Yaani ina maana Nono amekufa mtaalamu.
Hicho ndio kinachofanya dada yake akutafute wewe. Na unaandamwa sana na dada yake. Ana kisasi na wewe.
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie sana kwa sababu huyu anataka mimi kuniua na nikichelewa ataniua.
Hata yeye aliniomba nikufanyie baya. Tena alitaka kukuua kabisa, kukuangamiza hapa duniani. Mimi hilo nikalikataa. Hata wewe la kwako nalikataa, kwa sababu mimi ni mganga. Kazi yangu ni kutibu. Tena yale mambo yalikuwa muhimu, sio mambo mengine ya kishirikina. Mimi si mchawi.
Mtaalamu. Mtaalamu.
Si nimekuja kwa maneno, nitakuja na kubeba mijiwe hapa, nitaushausha mijiwe mpaka nitavunja hata huo mlango wenyewe. Namtaka mdogo wangu. Take care please, okay?
Kichwa tu.
Pole shangazi. Pole sana.
Ui, mwanangu kichwa. Kichwa kinauma mwanangu.
Vipi na huko ulipotoka?
Nikotoka huko mwanangu nimefanikiwa mambo tulioendea huko, nimefanikiwa vizuri tu na nguvu zimeongezeka. Ila sasa ninashuka kwenye bodaboda njiani hapo nikakutana na kakake Kibisa. Kakake Kibisa nakwambia amenibwatiza, amenisema, anasema mimi mdogo wake nimemweka msukule. Kwa hiyo anamtaka mdogo wake. Basi nakwambia anataka kunipiga, ndio nikakimbia. Nilivyokimbia kufika hapo nyumbani hapo. Hapo nje nimekuta kama sijui nimekanyaga kitu. Kama sijui, aya ni hata sielewi, naingia ndani nakwambia kichwa kinaniuma balaa. Mbona umenishangaa hivyo we mtoto vipi?
Nakuonea tu huruma shangazi. Hivyo kichwa kinavyokuuma.
Kwa hiyo mwanangu, mimi narudi kutoka huko nilikotoka, hata kuniambia shangazi hapo kuna kitu, na hali unajua kabisa.
Mimi sijui chochote shangazi. Kweli mimi sijui chochote.
Ah, kumbe umeamua kunigeuka eh?
Hapana shangazi.
Hey, unanigeuka mwanangu, unanigeuka.
Eti kisa mali ndiyo sina maana, nimwamini nani? Mbona sioni chama?
Moses, siamini kama umepona swahiba wangu.
Ni kweli nipo sawa, kwa sababu nilikutana na dogo mmoja hivi akanipeleka kwa mtaalamu, na huyo mtaalamu anaitwa Somebody Chumvi Nyingi. Yule jamaa amenisaidia sana, na ndio maana mpaka sasa unaniona niko sawa. Kiukweli ni mtaalamu wa uhakika.
Kiukweli hata mimi nilivyofika nyumbani alafu sijakukuta, nilikaa na nilimlilia sana Mungu dhidi yako, aweze kukulinda na wabaya, lakini pia aweze kukuondolea maradhi uliyokuwa nayo. Kiukweli nashukuru sana kuona Moses upo salama na ni mwenye nguvu zako kama ulivyokuwa zamani.
Shukrani sana kwa dua yako. Mungu azidi kukubariki.
Iko kisu cha nini Moses rafiki yangu? Umepata dili la kuchinja kuku?
Hapana.
Hichi kisu naenda kummaliza nacho mbaya wangu. Unajua, nimepata taarifa kwamba mbaya wangu ni mama yangu mzazi. Nimeambiwa amerudi leo kutoka safarini. Na hapa ndo naenda kummaliza kabla hajanimaliza, kwa sababu kama aliweza kunitenda mimi nikawa katika hali ile, moja kwa moja na nia mbaya na mimi.
Hapana Moses, usifanye hivyo. Sawa, mama yako amekukosea na amekukosea sana, lakini haupaswi kuchukua maamuzi kama hayo, kwa sababu yule ni mama yako na atabaki kuwa mama yako. Ah, kisa kidogo. Kuna bwana mmoja anasema ni mama yako huyo, usimnyoshee kidole. Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako huyo, usimtishie kisu. Ni mama yako huyo, hata kama umemzidi elimu, ni mama huyo. Na kazia.
Ni kweli ni mama yangu, lakini mpaka akafika hatua ya kunifanya mimi nikawa namna ile niliyokuwa, hakika huyo sio mama yangu kweli. Hata kama ameitoa tumboni mwake, aliyeniumba mimi ni Mungu pekee. Yeye hana mamlaka ya kunifanya mimi nikawa katika hali ile, isipokuwa Mungu pekee ndo alitakiwa nifanye mimi niwe vile. Sasa nina mambo mengi sana, nina majukumu mengi sana ya kulijenga hili taifa. Itakuwaje endapo akinipoteza? Kuna watoto yatima wanategemea msaada wangu, kuna watoto wa mtaani wengi tu, kuna walemavu, vikongwe wengi wanategemea mimi kijana ambaye niko imara. Sasa itakuwaje endapo akinimaliza? Ni bora nimmalize yeye ili hili taifa liweze kunitegemea mimi. Acha nikadili naye.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani?